Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Huduma ya Kristo. Lakini pia kule Instagram tunatumia Huduma ya Kristo, kule Facebook Huduma ya Kristo, kule Twitter, TikTok, mitandao yote ya kijamii tunatumia huko Huduma ya Kristo. Ingia huko, tu like, tu follow, ili pia tukitoa kila habari ambayo itakusaidia basi ukawa kwanza kuipata, na hiyo kwanza huo wa kwanza kubarikiwa na habari zetu na mafundisho yetu. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kutusubscribe. Basi siku ya leo tunaendelea na somo letu lile ambalo tulilianza, somo ambalo nasema kwamba Step of Human Life. Step of Human Life, hatua za maisha ya mwanadamu. Hatua za maisha ya mwanadamu. Kwa tuliishia kwenye ile hatua ya tano, hatua ya tano ambayo tuliangalia siku ile ya jana, tuliangalia hatua ya tano ambayo ilikuwa inahusu hatua ya ubora. Ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza ubora wa maisha yako, kazi yako, familia yako na popote pale uliko. Na kuna kujenga ubora au kuumba ubora au kutengeneza ubora huwa kunakuja automatic. Yaani huwa inakuja yenyewe, lakini mpaka ufike katika ile hatua ya tano. Kwa leo hebu tuangalie hatua ya sita. Hatua ya sita inahusu nini? Au tabaka la sita la maisha ya wanadamu. Ni tabaka linalohusu nini? Hatua ya sita ya maisha ya wanadamu ni hatua inayoitwa kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza professional life. Professional life au kwa lugha ya Kiswahili ni maisha maalumu. Maisha ambayo ni maalumu au maisha ya kitaalamu, maisha ya kitaalamu. Lakini lugha nzuri ili unielewe, tuchukue maisha maalumu, professional life. Kuna watu wanaishi kwenye tabaka hili la professional life. Sasa Biblia inazungumza nini kuhusu habari ya professional life, kwamba mtu anawezaje kuishi katika maisha hayo? Na ukishakuwa katika ile hatua ya tano, ukishaingia tu pale na tayari ukaamua kujenga sasa standard ya maisha yako, kwamba mimi nahitaji kuwa na maisha ya namna hii, nahitaji kuwa na maisha ya afya bora, afya njema miaka yote mpaka nakufa, nahitaji kuwa na uchumi bora miaka yote mpaka nakufa. Ukishakuwa tu hivyo na ukaamua tu hivyo, automatic tu utavutwa kwenye level ya sita pale. Moja kwa moja tu utavutwa pale juu, kwamba kwa sababu unahitaji maisha ya ubora, basi lazima uingie pale juu, lazima uende hatua ya sita ambayo ni lazima uwe professional kwenye mambo yako yote. Ni biashara unafanya, lazima iwe professional. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lazima uwe mchungaji professional. Ni nabii, nabii professional. Ni mwalimu professional. Ni mtume professional. Mwinjilisti professional. Kama ni baba kwenye nyumba, wewe ni baba professional, baba ambaye unajua wajibu wako ni nini kwenye familia. Baba ambaye unajua wajibu wako ni nini kwa mke wako, kwa watoto, kwenye rasilimali za nyumbani. Yaani ni baba ambaye uko professional kwenye nyumba yako. Kama ni mama, ni mama ambaye uko professional. Okay. Ni mama ambaye unaishi katika, ni mama ambaye unajua mambo maalumu, ni mtu maalumu. Na ndio maana pia hata pia kwenye kuoa na kuolewa, kijana unapaswa kuoa mtu maalumu. Sio unaokota tu mtaani. Sio kila mwanamke unayemuona anafaa kuoa, hapana. Na si kila mwanaume unayemuona kwa mtaani eti anafaa kuwa mume, hapana. Kwa sababu ile ni issue inayohusu umaalumu. Unamuoa mtu maalumu, mwanamke maalumu. Unaolewa na mwanaume ambaye ni maalumu. Sio kila anayevaa suruali anafaa kuwa mume, hapana. Sio kila anayevaa sketi, blouse, anatana nywele, anayejiremba anafaa kuwa mke, hapana. Kwa nini? Kwa sababu unachofuata pale ni ule uspesho wake, ni ule umaalumu wake. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba lazima unafika hii hatua. Ni hatua nzuri sana. Ni hatua ambayo utaishi maisha mazuri sana, mazuri mno. Hatua hii ya sita hii. Hutaishi maisha mateso ukiwa professional. Sasa lazima uwe na familia ambayo ni maalumu.
Uwe na watoto ambao watoto wako unawajengea umaalumu, unamjengea mke wako umaalumu. Hakuna kitu ambacho mume huwa anafurahi akiona mke umemfanya mume kuwa yeye ni mtu maalum kwako, yeye ni mtu special kwako. Nakwambia hivi, si tu mume, hata mke. Wanawake wote wanapenda waume zao wawaone kwamba wao ni watu wao maalumu. Mke atajiachia kabisa, atakaa vizuri hapo kwenye ndoa, atatulia tuli. Kwa nini? Mume wangu, mimi ni mtu maalumu kwa mume wangu, mimi ni mtu maalumu kwa mke wangu, mimi ni mtu maalumu kwa watoto wangu, mimi ni mtu maalumu kwenye biashara hii, mimi ni mtu maalum pale kanisani, mimi ni mtu maalum pale kwenye maombi, mimi ni mtu maalum. Yaani ukishakuwa na umaalum popote pale, maisha yako lazima yawe mazuri. Una maisha mabaya mabovu kwa sababu wewe si mtu maalum. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuishi maisha ya umaalum. Sasa hebu tuangalie maisha ya umaalumu ni maisha ya namna gani? Ili maisha ya maalumu yanatengenezwa na elimu. Ukitaka kuwa mtu maalumu ni lazima uwe na elimu. Hebu tusome kitabu kile cha Mathayo. Kitabu kile cha Mathayo 28, tuanzie mstari wa 18 hadi wa 20. Na kama unavyojua leo nina Biblia yangu hii ya Kiingereza, kwa hiyo tutasaidiana kutafsiri. Biblia yangu ya Kiswahili mama ameichukua, ameenda kujisomea huko. Kwa hiyo naomba tu tusome tu hii, alafu nitajitahidi nikutafsirie. Anasema hivi, and Jesus approached and spoke to them saying, all authority has been given me in heaven and on the earth. Verse 19, go therefore and make disciples of people of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach them to observe all the things I have commanded you, and look, I am with you all the days until the conclusions of the system of the things. Kwa lugha ya Kiswahili anasema Yesu akawaambia, mamlaka zote nimepewa mimi za mbinguni na duniani. Akawaambia kwamba hivi, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe yale yote niliyowaamuru. Sasa angalia hapa. Lakini hapa anasema hivi, make them disciples. Make them disciples. Lakini ukienda kwenye King James na yenyewe ni hivyo hivyo. Lakini sasa ukitafsiri hapa anasema mkawafanye kuwa wanafunzi kwa lugha ya Kiswahili, kwamba nendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lakini kwa nini hapa asiandike kwamba make them a student? Kwamba kwa nini msiwafanye student? Akasema disciples. Disciples hawa ni wanafunzi wa kitume. Ni wanafunzi ambao ndani yao kuna utume, au wanafunzi wa kitume ndio wanaitwa disciples. Student na disciples maana ni moja, lakini disciples ni wanafunzi wa kitume, yaani wanafunzi ambao wanasomea vitu maalum, wanafundishwa mambo maalum. Kwa mfano, mtu ambaye amesikia ndani yake wito wa ndoa anatakiwa afundishwe Mungu anasema nini kuhusu habari ya ndoa. Kwa hiyo mtu anatakiwa afundishwe ndoa peke yake, ndoa peke yake, mambo ambayo yapo kwenye ndoa na familia, yani afundishwe hayo yenyewe peke yake. Kwa hiyo huyu anaitwa disciples, kwamba ni mwanafunzi wa kitume, mwanafunzi wa kitume wa ndoa, wa marriage. Kwa hiyo Yesu akasema hivi, mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Make them disciples. Wafanyeni watu kuwa wanafunzi wa kitume. Wanafunzi wa kitume. Sasa angalia leo hii, makosa mengi ambayo watu wanayafanya ni kwamba ni kweli watu wanajifunza, lakini hawajui wanajifunza nini. Hawajui ndani yao Mungu ameweka kitu gani. Kwa hiyo wanapaswa wajifunze nini. Ukiwa haujui kilichoko ndani yako, ukisikia kuna kozi sijui ya ujasiriamali umeenda, kuna kozi ya upishi umeenda, Kuna kozi ya uongozi, umeenda. Kozi ya utawala, umeenda. Kozi ya kiroho, umeenda. Mwakasege yuko viwanja vya relini, umeenda. Si umesikia si nabii gani amekuja, umeenda. Umesikia sijui apostle amekuja, sijui kuna mafuta, umeenda. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unayumba yumba unayumba. Kwa nini? Wewe hujawa disciples, hujawa mwanafunzi wa kitume. Mwanafunzi wa kitume akisikia, kwa mfano, labda mimi ni ndani yangu kuna wito wa kuwa kiongozi wa nchi au wa kisiasa. Nikisikia kuna mkutano wa kisiasa au kuna semina ya kisiasa, nitaenda. Kuna semina ya biashara, siendi. Kwa nini? Mimi sio disciples of business. Mimi ni disciples of politics. Mimi ni mtume, ni mwanafunzi wa kitume wa siasa. Kwa nikisikia mahali kuna masomo ya kisiasa, naenda. Naenda. Why? Mimi ni mtu maalumu wa siasa. Mimi ni mtu maalumu wa kichungaji. Mimi ni mtu maalumu wa kitume. Mimi ni mtu maalumu wa kiwalimu. Mimi ni mtu maalumu kwenye biashara. Ndio maana hukuti mtu ambaye ni professional anayumba, hukuti. Watu ambao ni professional, watu ambao ni maalumu, ni special, ni maalumu, hata wakiingia kanisani, ujue wameingia kanisani kwa sababu kuna kitu maalumu wamekifuata. Hawajagi bure hawa watu. Kuna kitu maalumu wamekifuata. Na atadumu kukaa hapo kanisani kwa sababu ya umaalumu. Kwa sababu ya umaalumu. Okay. Mimi ni maalumu kwa ajili ya biashara. Kwa ninapokwenda kanisani ni ili kanisa liwe ni sehemu ya msaada wangu katika biashara zangu. Watumishi wa Mungu waniombee nifanikiwe katika biashara zangu. Kwa mahusiano yangu mimi na kanisa ni kwa sababu nahitaji kanisa linisaidie kufanikiwa kibiashara, linifundishe biashara kiroho. Nawezaje kufanya biashara kiroho? Why? I am special. Mimi ni mtu maalum kwa business. Kunaingia kanisani ili nifundishwe kuomba, namna ya kuombea biashara zangu naziombeaje? Why? Mimi ni special kwa biashara. Mwingine yeye ni daktari, ni dokta. Anapoingia kanisani, ambaye yupo kwenye ngazi ya sita hapo, yupo kwenye hatua ya sita, anakwenda kanisani as a doctor. Naenda kanisani ili nijue jinsi ya kumtumia Roho wa Mungu kwenye kazi yangu. Ndio Yesu amesema wafanyeni hawa watu kuwa disciples. Kwa nini aseme hivi wafanyeni kuwa student wa kawaida? Make them disciples. Wafanyeni kuwa mitume. Wafanyeni kuwa wanafunzi wa mitume, wa kitume. Kwa nini? Wafanyeni watu kwanza wajue ndani yao wana nini, alafu muwafundishe kulingana na kile kilichoko ndani yao. Huduma ya Kristo tuna watu wengi tu wa jinsi tofauti tofauti. Kuna wengine mimi wanapokuja kwangu ni approach kwamba kuna kitu fulani nataka tuzungumze, namsaidia kulingana na uspecial aliokuwa nao. Naongea naye kulingana na uspecial aliyokuwa nao. Ninavyoongea na baba yangu na mama yangu na kwangu ni vitu viwili tofauti tofauti. Kiongozi akija hapa sasa hivi nitakavyoongea naye na wewe tofauti. Why? Kuna uspecial huyu anao, kuna bidi. Okay. Hebu tuache hapo. Kikubwa ambacho nataka nikwambie ni hivi, unapoingia hatua ya sita, jambo la kwanza, tafuta elimu. Tafuta elimu. Unapotengeneza standard za maisha yako, viwango vya maisha yako, nahitaji maisha ya namna hii, maisha mazuri. Jana niliwaambia hatua ya sita, hatua ya tano kwamba kila mtu hakikisha una maisha mazuri. Na maisha mazuri unayatengeneza kwa kuingiza viwango, kuingiza vipimo. Unapoanza kupima, huwezi kupima wakati una elimu. Huwezi kupima kama hiki ni kizuri au ni kibaya wakati huna elimu ya kujua hii ni mbaya, hii ni nzuri. Huwezi. Kwa hiyo Yesu anasema muwafanye watu wawe disciples, wawe ni wanafunzi ambao watakwenda kufanya kitu maalumu. Si tu wafundishwe tu. Ndio maana leo hii tunaongea hapa, kwa kweli tumshukuru pia rais wa nchi yetu Mama Samia, anajitahidi. Tayari ameweka wataalamu ili waangalie elimu ya Tanzania imekaaje ili irekebishwe.
Mama yule ana akili, anajua fika kwamba hii nchi hii shida ya watu ni hapa, kwa inabidi tukae chini tuangalie elimu ambayo tutawapa ambayo itawainua. Kuna watu wana vipawa lakini hawana elimu, au mashule ambayo yako hayasapoti vipawa walivyokuwa navyo. Kwa inabidi elimu ya Tanzania iangaliwe vizuri, ambayo itoe support kwa kila mmoja, iwe ni elimu ya kitume, elimu ambayo ni professional. Kuna baadhi ya mataifa ambayo yameendelea, wao na sisi, nini ambacho wao wametuzidi? Elimu. Wametuzidi kwenye elimu. Elimu gani? Disciples. Wametuzidi kwenye elimu ya udisciple, elimu ya kitume. Hapo tu ndio tumezidiwa. Wenzetu kuanzia, kuna baadhi ya mataifa ambayo okay, mtu anapewa basic education, elimu ya msingi. Akiingia sekondari anaanza kupewa elimu inayohusiana na kitu fulani. Kama mtoto huyu ndani yake Mungu ameweka udaktari ndani yake. Kwa hiyo akiingia form 1 anaanza kusomea udokta pale pale. Kama imeonekana huyu ni mfanyabiashara, akiingia sekondari from form 1 anaanza kusoma biashara pale pale, from 1 to 6, kuanzia certificate to degree, kuanzia form 1 mpaka PhD, mtu anapiga business. Huyu mtu lazima awe vizuri sana. Huyu mtu mambo yake hayaanguki, hafeli. Why? Elimu ya kitume anayo. Ana elimu ya kitume, disciples. Na ndio maana mitume huwa wanaanziaga hapa. Huwa wanaanziaga katika ngazi ya 6. Sikiliza, apostle yoyote anaanziaga hapa, hatua ya 6. Professional hapa. Ukiona mtume ambaye hajielewi, hajui, okay, tuache huko. Lakini wenzetu hili walishalijua kwamba basic education, elimu ya msingi, mtoto ajifunze kusoma na kuandika, ajue kuhesabu, ajue mwili wake, yani ajue mambo ambayo ni ya msingi. Tukiingia sekondari tayari anaingia kwenye profession, kwenye elimu ambayo ni maalum. Huyu ukimwangalia ni mkarimu sana huyu mtoto, ni mkarimu mno. Aende uchungaji huyu. Aende uchungaji huyu. Anaanza kusoma theology akiwa form 1, anaisoma Bible study anaianzia form 1 mpaka degree. Huyu mtoto akisimama, akija baadaye mtu mzima, mchungaji anatoka, akija ni acha full anointing, amejawa na upako. Why? Elimu ya kitume anayo. Watu wengi wanapotea kwa sababu ya hawana elimu. Anaongea kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa unayatoa wapi? Kwenye elimu. Yesu amri aliyoiacha akasema mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Yesu hakusema mkatoe pepo, hakusema. Wakati Yesu anapaa mbinguni, Yesu hakusema ninawatuma huko ulimwenguni mwende mkatoe pepo. Hakusema. Mwende mkaombe wagonjwa. Hakusema. Mwende huko sijui mkafanye biashara. Hakusema. Akasema nendeni mkawafundishe watu. Nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Na mkawafundishe nini? Yale niliyowaamuru. 80% ya huduma ya Yesu ilikuwa ni ya mafundisho. 20% ndio kuna pale ndio kuna maombi na misaada. Lakini 80% ya huduma ya Yesu ilikuwa inahusu teaching, mafundisho tu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, unafeli kwenye biashara kwa sababu hauna elimu ya biashara. Okay, hebu tuangalie tena kitabu kile cha Methali. Methali 4 mstari ule wa 13. Proverbs chapter 4 verse 13. Methali 4:13 anasema hivi: Take hold on discipline. Do not let go. Safeguard it, for itself is your life. Narudia, nasema take hold on discipline. Do not let go. Safeguard it, for itself is your life. Ukienda kwenye Biblia ya Kiswahili anasema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zako. Kwenye King James anasema hivi kwamba take hold instruction. Hapa anasema discipline, nidhamu. King James anasema instruction, maelekezo. Kwenye lugha ya Kiswahili anasema elimu. Maana ni moja tu, ni moja tu, maelekezo, ambayo kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiswahili imesema ni elimu. Unapokwenda pale shule unakwenda kupewa maelekezo. Unapokuja kanisani, ule muda wa neno, maana yake mtumishi wa Mungu anaelekeza, anatoa maelekezo. Jamani, katika ndoa muishi hivi, katika uchumi anatoa maelekezo. Mungu anaelekeza watu waishije. Ndio maana mtumishi wa Mungu saa anasoma neno, maana yake anatoa maelekezo, anakufundisha jinsi ya kuishi sawasawa na Kristo, sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo hapa anasema discipline, maana yake kumbe kuna watu hawapigi hatua kwa sababu hawana adabu, hawana nidhamu. Mafanikio ni nidhamu, utu wema ni nidhamu, biashara kufanikiwa ni nidhamu, ni discipline. Nakwambia ndoa kuwa okay. Leo tunaongea hapa, ndoa nyingi zinaharibika. Chunguza, mama hana nidhamu au baba hana nidhamu. Kuna mmoja hana nidhamu au wote hawana nidhamu, wote hawana. Kuna wakati baba anatakiwa ajue kama nidhamu yake yeye kwa mke wake ni ipi. Hata kama kuna ugomvi mkubwa kiasi gani, lazima uwe na nidhamu katika ugomvi wako. Magomvi mengine yataharibu ndoa. Kwa hiyo lazima uwe na discipline kwenye ugomvi. Unapohudumia mke wako, lazima uwe na discipline ya kumhudumia. Unapohudumia mume wako, uwe na discipline. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu hakuna discipline. Lack of discipline, nidhamu. Chunguza wasomi wote duniani, cha kwanza nidhamu. Na matokeo ya elimu ni nidhamu. Nidhamu ya kazi, nidhamu ya familia, nidhamu kwenye kula. Kwa hiyo huku kwenye New World hii, Biblia hii inasema hivi, inasema hold on a discipline, kwamba shikilia nidhamu. King James, hold on instruction, shikilia maelekezo. Ni kitu kimoja tu vile vile. Lakini huko sema hivi kwamba is your life. Hiyo discipline ndio maisha yako. Kwenye Biblia ya Kiswahili inasema hivi ni uzima, life, huko anasema ni uzima wako. Kwa hiyo tafuta elimu inayokupa uzima. Uzima ni nini? Uzima ni ukamilifu. Mtu mzima ni mtu aliyekamilika. Kitu kizima ni kitu ambacho kimekamilika. Kwa hiyo ndoa yako ikiwa ina mapungufu, tafuta elimu itakayokamilisha hiyo ndoa. Afya yako ikiwa ina mapungufu, tafuta elimu ambayo itakamilisha hiyo afya. Biashara yako ikiwa haiendi sawa sawa, tafuta elimu ambayo itakusaidia kukamilisha. Uongozi wako kama unakusumbua, tafuta elimu itakayokamilisha. Umaalumu maana yake ni nini? Hii ni lugha ya ile neno umaalumu ni lugha ya kisayansi zaidi, lakini umaalumu kibibilia ni wakfu. Narudia, umaalumu ni lugha ya kisayansi. Na sasa hivi ukiangalia ulimwengu, kinachotawala ulimwengu kwa leo hii ni sayansi, ndio ambayo ina dominate hii dunia. Kwa lugha ya kibibilia sasa, tukisema umaalumu, Biblia inatambua umaalumu kama wakfu, kuwekwa wakfu. Jambo hili ni wakfu kwa ajili ya kitu fulani. Hiki ni wakfu kwa ajili ya jambo fulani. Wana wa Israeli Mungu aliwafanya kuwa wakfu kwa ajili ya Mungu kuingia duniani. Hapo kale Mungu alikuwa bado hajaingia duniani. Mungu aliishia Edeni. Alikuwa akiongea tu pale kwenye bustani ya Edeni, lakini ulimwenguni Mungu hakuingia. Sasa Mungu ameingiaje ulimwenguni? Ikabidi amtumie nani? Moses, amtumie Musa ili Mungu aingie ulimwenguni.
Bwana asifiwe sana. Kwa baada ya hapo Mungu ikabidi awafanye sasa wana wa Israeli wawe ni watu maalum wa kumuingiza Mungu ulimwenguni. Watu wote tumemjua Mungu kwa sababu ya Waisraeli. Ndio ulimwengu ukampokea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Israeli ilikuwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Lakini wao wenyewe wakazingua wale. Walipozingua, Mungu akateua kabila moja la Walawi. Kwamba Walawi watakuwa ni maalumu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo maaskofu watokee katika Lawi. Lawi alikuwa ni mtoto mmojawapo wa Yakobo, yani Israeli yule Yakobo. Maana Yakobo alipewa jina akaitwa Israeli. Kwa hiyo Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Sasa yule mtoto ndio Mungu akasema hivi, kuanzia leo hii nitatoa wachungaji, maaskofu, yani makuhani wote watakuja kwa kupitia Lawi. Kwa hiyo Lawi akawa ni maalum kwa ajili ya ukuhani. Umaalumu, wakfu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wakfu kwenye nini? Mungu amekuweka kuwa wakfu kwenye kitu gani? Kuna watu leo hii wakisikia, jamani, mtaa wa pili huko kuna biashara ya maandazi inalipa, ameenda. Jamani, mtaa mwingine huku kuna biashara ya vitunguu inalipa, ameenda. Huku kuna magari, ameenda. Huku pikipiki, ameenda. Ni mtu ambaye hajawekwa wakfu. Mtu ambaye yuko wakfu anajua cha kwangu mimi kama ni biashara, basi mimi ni wakfu kwenye biashara ya vitunguu. Mimi ni wakfu kwenye biashara ya ngano. Mimi ni wakfu kwenye biashara ya magari. Mimi ni wakfu kuwa dalali. Mimi ni wakfu kwa ajili ya walimu. Mimi ni wakfu kwa ajili ya uchungaji. Mimi ni wakfu. Yaani wewe ni wakfu kwa ajili ya nini? Umetengwa kwa ajili ya. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani hakuja kujenga majumba, hakuja kununua magari, hakuja kununua viwanja, alikuja specific. Alijua kabisa kwamba kuna dini ambazo zimeweka utaratibu mbaya unawaharibu watu. Ndio maana Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa anashughulikia zile dini, anashughulikia wale Mafarisayo, Masadukayo na walimu wa sheria. Alikuwa anawashughulikia vilivyo. Kwa nini? Ndio wito wake, ni special kwa ajili ya ile kitu. Alikuja Yesu kuuleta Ukristo duniani, umasihi. Mwanzoni hapo kulikuwa hamna Ukristo, haukuwepo. Ukristo ulianza kuitwa pale Antiokia, Uturuki. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuja maalum kuja kuleta utaratibu mwingine. Kwa hiyo hakushughulika na vitu vingine. Na wewe hapa duniani umekuja kushughulikia nini? Okay, wewe ni mchungaji, hakuna shida. Uchungaji wako unashughulikia nini? Okay, wewe ni mwalimu kama mimi, sawa. Unashughulikia nini? Walimu wako unashughulikia vitu gani? Okay, wewe ni mfanyabiashara, no, hamna shida. Biashara yako inashughulikia nini? Unafanya ili ishughulikie kitu gani? Ifanye nini? Wewe, okay, wewe ni mjasiriamali, ili iweje? Ili iweje? Mimi nataka baada ya miaka 10, 20 nije kuwa rais wa nchi, alafu iweje? Mimi na mpango wa kuja kuwa mbunge wa Arusha au mbunge wa Kilimanjaro au mbunge wa Handeni Tanga. Sawa. And then what? Baada ya hapo nini iweje? Unataka kuwa mbunge wetu ili ushughulikie nini kwetu? Ushughulikie nini? Professional life. Hatua ya sita inahusu professional life, maisha ya umaalumu, maisha ya utaalamu. Ndio maana Musa kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile, naomba nisome kwa sababu ya Biblia ile ya Kiswahili sina hapa. Naomba tu upate muda utasoma Kutoka 32, utaanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 25. Habari ile ambayo ilikuwa inahusu wana wa Israeli ambako walichonga ile ndama. Musa amekwenda mlimani kuomba, anarudi anakuta watu wamechonga ndama. Kumbuka Israeli ilikuwa ni wakfu kwa ajili ya Mungu kuingia duniani. Kwa hiyo wakamuingiza mungu mwingine wa ndama. Musa alivyokuja akavunja vile vibao ambavyo vina zile amri, akavunja. Baada ya hapo akawaambia Haruni, Haruni, mmefanya nini? Nimekuachia kundi hili kwa nini? Haruni akasema hivi kwamba wewe unajua kabisa hawa watu ni watu ambao mioyo yao ni midogo, wameniambia mimi. Kwa hiyo mimi nikawachongea ndama.
Kwa hiyo Musa ikabidi, kwa sababu ni taifa ambalo ni wakfu, sio taifa la michanganyo, akawaambia sasa ni hivi, wale wa Mungu waje kwangu, wa ndama wabaki kwenye ndama. Ile kabila ya Walawi wote wakamwendea Musa, wengine wote hawakumwendea Musa. Ndivyo Biblia inavyoeleza kwamba Walawi, watoto wa Walawi wote walikwenda kwa Musa, sababu ile wale walikuwa ni makuhani, kwa wakahamia kwa Musa. Musa alivyoona kwamba sasa hapa sisi ni taifa ambalo ni wakfu, akawaambia kila mmoja ashike upanga pajani mwake, pita nyumba kwa nyumba, anayesema yuko upande wa ndama ua, upande wa Mungu akae. Wale makuhani walipita nyumba hadi nyumba, waliua watu 3,000, walianguka watu 3,000 waliua. Kwa nini? Kwa sababu nalimuona ameketi kwenye kiti cha enzi kana kwamba akiwa amechinjwa, kwamba wakfu unakuja kwa kutenganisha, unatenganishwa, ni maalum. Okay. Baada ya hapo nini kimetokea? Ndio Mungu akaja tena duniani akaanza kutembea nao, ingawa si tena kama mwanzo. Nitakupa mfano mdogo sana. Nikisema neno wakfu kwa lugha rahisi sana, ni maalum kwa ajili ya kitu fulani, umetengwa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa mfano sisi hapa katika huduma ya Kristo kwenye sadaka, sadaka ni maalum kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na imetengwa mara tatu. Kwa mfano kuna sehemu ya kwanza asilimia, kwa mfano let's say ni 100,000. Mfano sadaka imewekwa katika makundi manne. Kuna asilimia 30, labda hii inakwenda kwa mtumishi wa siku, watumishi ambao wana huduma madhabahuni, 30 nyingine kwenye ujenzi, 40 uendeshaji. Kwa hiyo sadaka yote ikija haiendi mfukoni mwa mtu, inaingia kwenye ule wakfu uliowekwa. Sadaka hii hata kama imekuja ni shilingi 10,000 inaingizwa kwenye wakfu, kwamba mtu anapotoa sadaka yake pale, maana yake lengo na madhumuni amemtolea Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu lazima sadaka hiyo waiweke wakfu kwenye nini? Ielekezwe kwenda kufanya kazi ya Mungu. Ipi? Kuna ujenzi. Okay, kwa hiyo kama ni 10,000, kata hapo shilingi 3,000. 30% kwenye ujenzi. Okay. Kata nne nyingine 40% iende wapi? Kwenye uendeshaji. Kata 30 nyingine percent kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Simple. Kwa hiyo hukuti wizi, hukuti maneno, hukuti shida, jambo inakwenda kufanya kazi ya Mungu 100%. Kwa hiyo hata yule mtoaji sasa ndiyo anazidi kubarikiwa. Kwa nini? Ni wakfu. Na hii kupata muda utasoma kitabu kile cha mambo ya Walawi, no, Hesabu. Musa anaweka wakfu sadaka. Musa ndio mwanzilishi wa sadaka. Fungu la 10, malimbuko, dhabihu, sadaka ya ukombozi. Maana kiuhalisia sadaka ziko kuu nne. Ya kwanza kabisa ni sadaka ya malimbuko, ya pili iko zaka, tatu iko dhabihu, afu na ya ukombozi. Na Biblia kabisa iko wazi, sadaka ya ukombozi ni 15% ya pato. So hii ya watumishi wa Mungu wa leo ambao wamejiekekea tu, mara sijui kuna sadaka ya kujilipua, nimesikia sikia kwenye mtandao huko. Nasikia sijui kuna sadaka ya mbegu, sijui panda mbegu. Tafuta kwenye Biblia, hamna mbegu. Hakuna sadaka ya mbegu, hamna. Hakuna. Sasa vitu vingine Mkristo hajui kwa sababu yeye sio professional, hajasoma, hajafundishwa, kwa hiyo hajui. Leo hii tuna Wakristo ambao wanapigwa sana, wanapigwa vibaya mno. Kama umejisikia kumbariki mtumishi wako, mbariki tu kawaida. Lakini sasa kuna watumishi wa Mungu wengine ambao sio waaminifu. Hii unajua ni sadaka ya mbegu, hii sijui nipe 5, sijui sadaka ya vuka, sijui vuka, sijui Kanani, vuka sijui Shamu, vuka sijui Yordani. Yaani kuna hivyo. Njoo kwenye Biblia zipo, hamna hata moja. Hakuna hata moja. Hakuna hata moja. Kwa nini? Wakristo wa leo si wasomi. Si wasomi. Ndio maana kupigwa kupo kwingi sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtu ambaye ni professional haibiwi, hapigwi, hapigwi. Yaani hukute anapigwa.
Mtumishi yote ambaye pia ni professional hapigwi. Mimi ndio maana mimi mwenyewe binafsi siombei kila mtu, sio kila mtu naombea. No. Isipokuwa wale ambao Mungu amenielekeza, sema na hawa watu, ombea hawa, ndio tutashuka nao. Bwana asifiwe sana. Nimalizie tu hivi nikwambie siku ya leo kwamba unapoingia kwenye professional life unahitaji sana kusoma, unahitaji kuelewa, unahitaji elimu. Kama wewe ni Mkristo, hakikisha unaujua Ukristo kinaga ubaga, unaujua nje ndani. Hakikisha. Kwa sababu pia ukiangalia kuna upagani mwingi sana umeingia katika Ukristo na watu hawaelewi. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, usifanyie sanamu, usichonge. Kuna watu leo hii wamechonga masanamu yao, wanabusu, wanapiga magoti, msalaba kabisa. Mtu sasa ana kneel down sanamu hiyo, na kabisa Biblia inasema hivi, usichonge wala usijifanyie kitu kinachofanania. Inaongea hivyo Biblia. Lakini leo hii watu wamepindisha leo. Makanisa leo hii angalia yamejaa masanamu huko. Lakini Biblia inakataa. Kitabu kile cha nafikiri ni Kutoka 20 pale, anzia pale moja pale, zile amri pale. Kabisa naongea pale kwamba ili mimi Mungu niingie kwenye kanisa hili, msiweke sanamu. Ndio maana makanisa mengi ambayo ndani yao yana sanamu, hayana nguvu za Mungu. Pita leo hii, pita kanisa lolote ambalo linayo sanamu, halina nguvu ya Mungu, halina. Kwa nini? Wamevunja amri ya Mungu kule. Pita uone. Leo hii angalia, tumedanganywa leo hii. Kitabu cha Mwanzo nasema hivi kwamba kwenye nafikiri ni Mwanzo 1 inaanzia nafikiri pale kwenye mstari wa 14. 14 pale Mungu anaweka majira. Anasema akaweka mianga mikubwa miwili, mmoja wakati wa mchana na mwingine wakati wa usiku. Anasema hizo ndio alama za majira, alama za siku, alama za mwaka, za siku. Angalia, kasema mtaangalia jua likiwaka na mwezi ukiwaka ndio mhesabu. Kwa hiyo siku ya Mungu ni asubuhi mpaka jioni. Ndio maana nasema hivi, ikawa jioni, nasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa siku ya Mungu ni asubuhi inaishia jioni. Kwenye giza kule hamna siku, hakuna kule. Kwa hiyo siku ya Mungu inaisha jioni. Yaani siku ya Mungu inaisha jioni na siku ya Mungu inaanzia asubuhi, sio saa 6 usiku. Leo hii tumewekewa eti majira yanaanza, eti siku inaanza saa 6 usiku. Umeona wapi? Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, ikawa asubuhi, ikawa jioni. Sasa angalia. Haya, mtahesabu mwaka. Mwaka mnahesabuje huo mwaka? Leo hii angalia, wanasema kwamba eti jua kujizungusha, no, dunia ikizunguka jua majira ya mwaka. Kwenye mhimili wake ni usiku na mchana kisayansi. Lakini Mungu hakusema hivyo. Mwezi unawaka usiku kwa siku ngapi? Siku za Mungu zinaishia 7 mwisho. Na mwezi unamulika kwa siku ngapi? Mwezi huo unaanza hivi kama kaukucha hivi. Unatokea huku, baadaye unamalizia huku kama kaukucha hivi. Baadaye unakuwa mzima, baadaye unaangalia kule, yaani unapotea. Alafu baadaye tena unaanza tena upya vile vile. Ni kwa muda gani? Kwa siku 29. Kwa hiyo mpaka mwezi na ugeuke uanze moja huku. Ni siku ngapi? Ni siku 203, sio 365. Ndio hesabu ya kalenda ya Mungu. Leo hii tumeingiziwa huku hesabu zingine, eti mwaka una siku 365, uongo. Mwezi una siku 30, 31, ni uongo. Siku inaanza saa 6 ya usiku, uongo. Kwa nini? Yote hayo ni ili Mungu asiingie ndani ya watu. Antichrist ameingia, mpinga Kristo ameingia kanisani, kaingia nyumbani, kaingia kwenye ndoa. Leo unasikia mtu anaongea kwa haki sawa kwa wote, mwanaume na mwanamke wako sawa. Hatuko sawa sawa. Mimi nina ndevu, yeye hana ndevu. Mimi nina msuli, yeye hana msuli. Yaani we are not equal. Kila mtu anatakiwa akae kwenye nafasi yake. Antichrist ameingia kuvuruga watu.
Lakini Mungu ametuambia tukae kwenye professionalism, tukae kwenye umaalumu wetu. Mwanamke aishi kama mwanamke, asiishi kama mwanaume. Ndio umaalumu wake huo. Mwanaume aishi kama mwanaume, asiishi kama mwanamke, ndio umaalumu wake. Mchungaji aishi kama mchungaji, ndio umaalumu wake. Askofu aishi kama askofu, ndio umaalumu wake. Kijana aishi kama kijana, ndio umaalumu wake. Binti aishi kama binti, mzee kama mzee, ndio umaalumu wake. Lakini Antichrist amekuja akabomoa hapo, kaja kavuruga vuruga. Maandiko yako wazi, nasema hivi, kisha baada ya Adam na Hawa kutoka pale Eden, angalia Mungu anasema hivi, na tamaa ya mwanamke itakuwa juu ya mumewe, naye mume atamtawala. Kwa jambo la kwanza la mwanaume kujua kabisa hapa nimeoa ni kumtawala mke wako, kummiliki, kumhudumia, kuhakikisha kila kitu kinatokea kwako. Yaani mwanamke hapaswi kabisa kuhangaika mitaani huko, anapata shida, anakuja nyumbani amechoka, hoi hoi, anatafuta hela, makosa yale. Lakini wanawake wa leo ndio wao, nasikia mtu mimi mpambanaji, mwanamke mpambanaji. Hujaumbiwa kupambana wewe, hujaumbiwa kula kwa jasho wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa yote hayo ni Ibilisi amekuja kuharibu professionalism, kuharibu umaalumu wa watu, kuharibu uspecial wa watu. Na ni kweli watu wameharibikiwa sana, watu wameharibikiwa. Marekani hapa sasa hivi hapa ndoa hazidumu. Marekani hapo mwanamke ana power kubwa sana kuliko mwanaume. Tunaongea leo hii tunaongea hapa Tanzania hii au na nchi zingine. Angalia, kumeshaingia ushoga. Kwa nini? Ile nguvu imekuwa kubwa zaidi. Marekani ndio mashoga yamejaa kibao kule. Shetani ameharibu professionalism. Kuna wanaume leo hii wamekwenda kukata sehemu zao za siri, wameweka za kike. Kuna wanawake leo hii na wenyewe pia wameshona okay. Yaani inasikitisha kabisa yani. Wameweka viungo vya kiume. Na kabisa ni mwanamke kabisa. Wanaita nani hiyo? Nini ni sijui ni antigen, sijui okay, kuna jina ambalo huwa wanajiita transgender. Wanajiita hivyo. Ibilisi anajua watu wakiwa professional, Mungu duniani lazima atukuzwe. Cha kwanza, haribu maalumu wao, vuruga maalumu wao, vuruga. Mahali kuna uongozi, wanaoongozwa wao ndio viongozi. Anayeongoza yeye ndio muongozwa. Vuruga utaratibu ili nini? Mungu asije duniani. Kwenye Waefeso 5:22 anasema enyi waume, enyi wake watiini wake zenu kwa mambo yote, na enyi waume wapendeni. Leo hii imegeuka, mke ndo anampenda mume, mke ndo anampenda mume, mume ndo anamtii mke. Imekuwa hii crossover, imekuwa Pasaka. Leo hii dunia imeharibika. Why? Ibilisi amekuja kuharibu umaalumu wa watu. Kaa kwenye umaalumu wako na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Kaa kwenye umaalumu wako na Mungu atakuinua. Umepewa nafasi. Umepewa nafasi ya kuwa kiongozi. Rizika na mshahara utakaopewa. Kaa kwenye umaalumu wako. Kama wewe ni mshirika wa kanisa fulani, kaa kwenye nafasi ile ya ushirika. Usijifanye unajua kila kitu. Hata kama unajua, shauri, usitoe oda. Shauri. Ushauri mtu akiuchukua haya, akikataa pia ni sawa, kwako isiwe shida. Nimeona juzi hapa, jana hapa kwenye issue ya mtumishi wa Mungu mchungaji nani huyu anaitwa Kimaro wa pale nani hapo Kijitonyama pale. Nimeona juzi ile pale. Taasisi yao kabisa ni nzuri ile kabisa, haina shida. Huyu amepewa likizo wiki mbili kwa mambo yao wenyewe huko. Kaenda kuwatangazia watu kanisani kule. Mungu linda hawa watu. Makosa yale. Mnaharibu taasisi. Tuache. Bwana asifiwe sana. Kaa kwenye maalumu wako na Mungu atakuinua. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku baraka. Mpaka tena siku ya kesho au wiki ijayo tutakwenda kuangalia Hatua ya saba ya maisha ya mwanadamu. Barikiwe sana, uwe na siku njema. Amen.